Job atembea na mikataba miwili. Kabla ya sekeseke la kiungo wa Yanga Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto halijapoa la kuvunja mkataba na timu hiyo na waajiri wake kumgomea, limeibuka lengine la beki wakati wa timu hiyo Dickson Job ambaye ni panga pangua kikosi cha kwanza. Hivi karibuni baada ya chombo kimoja cha habari nchini kuandika taarifa ya Fei Toto kupeleka pesa benki kwa ajili ya kuvunja mkataba na Yanga, jambo ambalo limezua taharuki kwa mashabiki, limeibuka la Job kutembea na mikataba ya timu mbili yenye ofa tofauti. Chanzo cha kuaminika kinasema vigogo wa Yanga tangu litokee jambo la Fei Toto wameanza mchakato wa kumalizana na mastaa wengine ambao mikataba yao inaelekea mwishoni ili kurekebisha mapungufu yaliyojitokeza na kuongeza mishahara. Ipo hivi: mkataba wa Job na Yanga unaishia mwishoni mwa msimu baada ya kusaini miaka miwili msimu uliopita akitokea Mtibwa Sugar, na chanzo kilieleza kapokea ofa nono ya Simba tofauti na anayopewa na waajiri wake, jambo linalomfanya achukue muda kutafakari ili kufanya maamuzi sahihi asije akajutia. Na nukuu alichokizungumza: kapokea ofa ya Simba inayoonekana ni shilingi milioni 200 na mshahara wa shilingi milioni 10 kwa mwezi, wakati Yanga inamuongezea mshahara hadi shilingi milioni 7 kutoka 3 na dau la usajili ni milioni 70. Sasa nazitafakari ofa zote mbili, kilisema chanzo hicho. Nikiendelea kunukuu kinasema kwamba naona ni kama uongozi umeshtuka kwa uamuzi aliofanya Fei Toto kwamba unawapa nguvu wachezaji kupigania wanachostahili, maana wakiliacha na hilo la Job watazidi kuwachanganya mashabiki na wanachama. Hii mikataba yote anatembea nayo, naamini kabla dirisha dogo halijafungwa atakuwa amefanya maamuzi ya kusaini wapi, yaani ni pressure tupu, kilisema chanzo hicho. Ligi Kuu Bara ikimalizika msimu huu utakuwa msimu wa pili wa Job kukipiga Yanga, na kutokana na mchango wake kwenye timu imeelezwa anahitaji kuboreshewa maslahi yake yatakayomfanya apotezee ofa ya Simba ambao anaelezwa kuwa wapo serious sana na beki huyo wa Taifa Stars akiwa chaguo la kwanza la kocha Nasreddine Nabi. Ukiachana na Job, wachezaji wengine wanaotajwa mikataba imebakia miezi 6 na Yanga haraka wanataka kuwabana ni Khalid Aucho, Jesus Moloko na kipa namba 1 Djigui Diarra ambao awali waliitwa na uongozi kupewa ofa mpya lakini hawakumalizana nao. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.